Akiba iliyo ya uhakika zaidi ambayo mtu unaweza kuiweka haswa ikakusaidia unapokosa uwezo wa kufanya kazi, aidha kwa kutoka kazini au kwa kupata ajali ukashindwa kufanya kazi, lakini pia kwa bahati mbaya ukifariki, wale wategemezi wako. Hakuna akiba ambayo ni reliable kupita zote isipokuwa kujiunga katika mifuko, kuchangia ili basi kukave wakati matatizo hayo yakitokea. Wengi hatujui hilo, na wakati mwingine wengine tukipewa nafasi ya kujiunga, haswa wale ambao wanajiunga kwa hiari, na hapa nawazungumzia watu wa informal sector, basi wanashindwa. Lakini nadhani jukumu letu sisi tuliopewa dhamana hiyo kuwaelimisha hawa watu, na tuna hakika kwamba tukiendelea kushirikiana vizuri, basi umma utaelimika vizuri kuhusu hifadhi ya jamii, na mwisho wa siku watu wote au wengi watakuwa covered katika hifadhi ya jamii. Duniani hapa watu wanazungumzia bima ya afya kwa wote, sehemu ya hifadhi ya jamii, lakini pia hifadhi ya jamii kwa wote, kwa lengo hilo la kukava kila mtu na kutambua kwamba bila hifadhi ya jamii basi hatutaweza kufight umaskini, hatutaweza kujenga uchumi imara sustainable, lakini hatutakuwa na maendeleo endelevu kwa ngazi ya kitaifa, lakini pia kwa ngazi ya watu binafsi.
Hifadhi ya jamii ni kinga ambayo jamii inajiwekea yenyewe kwa ajili ya kujilinda na majanga ambayo yanaweza kusababisha mapato kuporomoka, upotevu wa mapato. Hiyo ndio dhana pana ya hifadhi ya jamii. Lakini kwa mujibu wa wataalamu wa ILO waliainisha baadhi ya vitu muhimu sana ambavyo vinaweza vikasababisha majanga hayo yakasababisha mapato haya yakapotea. Na moja kati ya majanga yaliyoainishwa kwa mujibu wa ILO Convention ya namba 102 ya mwaka 1952 ni uzee. Uzee ni janga la kwanza, lakini ukiachana na uzee, ulemavu ni janga, kifo, ugonjwa, gharama za matibabu. Tunatumia gharama nyingi sana kwenye matibabu ambazo zinaweza zikakupelekea ukaingia kwenye umaskini mkubwa kutokana na gharama. Watu wanauza vitu vingi kwa ajili ya kugharamia matibabu yao. Tuangalie majukumu ya msingi ya mfuko wetu wa NSSF. Jukumu la kwanza ni uandikishaji. Hili ndio jukumu kubwa tulionalo kwamba wanachama pamoja na waajiri ambao kwa mujibu wa sheria wanapaswa kuchangia kwenye private sector au kwenye sekta isiyo rasmi wanapaswa kuandikishwa. Kwa hiyo mfuko una jukumu la kwanza kuhakikisha kwamba wanachama wanaandikishwa, waajiri wanaandikishwa. Na jukumu la pili ni ukusanyaji wa michango. Kwamba the moment tunapomaliza uandikishaji ni jukumu la kuhakikisha kwamba waajiri sasa na wale wote wanachama walioandikishwa michango yao inawasilishwa kwenye mfuko kwa muda unaohitajika. Na jukumu la tatu ni shughuli za uwekezaji. Uwekezaji katika mifuko ni shughuli ya kisheria sana, na lengo ni kuimarisha thamani ya michango ya wanachama na kuwezesha mafao ambayo yameahidiwa katika sheria kulipwa kama ambavyo inastahili. Kwa hiyo ile pesa tunapoikusanya lazima tuiwekeze. Na mwisho, ulipaji wa mafao. Kwa hiyo tunazo shughuli kuu nne ambazo tunazifanya kama mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, na hizi shughuli utakuta kwamba zinakata cross karibia katika mifuko yote. Kwa hiyo hatutarajii kwamba ile promise tuliyokupa unapojiunga na mfuko kwamba itafika sehemu sustainability ya mfuko itajitokeza na tukaondoka katika kukulipa mafao yanayostahili. Kwa hiyo ndio dira yetu kwamba tuhakikisha kwamba tunatoa mafao ya kuaminika na mafao ambayo ni sustainable, endelevu. Lakini dhima yetu pia ni kutoa huduma hizo bora za hifadhi ya jamii kwa wanachama kupitia watumishi wenye weledi, wabunifu, wenye ari ya kazi na kutumia teknolojia sahihi. Lengo letu ni kuwa digitalize zaidi ili turahisishe huduma tunazotoa kwa wanachama wetu. Ifikie stage wanachama wetu waweze kufungua madai kwenye mobile phone zao, ifikie stage pesa ziweze kwenda benki bila yeye kugusa ofisi zetu. Ifikie stage mwanachama aweze kujiunga na mfuko bila kuja ofisini. That's our plan, our vision, kwamba tutumie teknolojia sahihi kurahisisha huduma zetu na huduma zipatikane kwa wakati na huduma ambazo ziko sahihi ambazo tumezipromise from day one unapojiunga na mfuko.
NSSF wenyewe nao wamekuwa kati ya watoa mada na wameeleza na tukaifahamu NSSF jinsi inavyofanya shughuli zake, inavyohudumia wanachama, na ukiangalia ukuaji wa mafao na idadi ya wanachama wa NSSF basi unaona kwamba wanafanya kazi nzuri.